Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikia tena kukutana leo kuweza kuelezana baadhi ya ahkami na baadhi ya kaida na sharia na mifumo ya Qur'ani yetu takatifu. Tukiendelea nazo leo tutaelezea masala ambayo yana undani na yana umuhimu, kadhalika yana na utata katika masala ya Qur'ani. Tuelezea leo kulingana na kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya fi Ulum Al-Quran cha Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, fi nasikhihi wa mansukhihi, katika nasikh za Qur'ani na mansukhi zake. Nasikh za Qur'ani na mansukhi zake ni masala ya Qur'ani kuwa kumeteremka aya ya amrisha jambo, kisha itoke aya nyingine ipinge ile jambo, liondoshwe ile hukumu, ama ile aya haitakuwa yenye kutumika tena. Hii ndio masala ya nasikh, na hili ni jambo kama tulivyoeleza lina umuhimu katika kuifahamu Qur'ani. Kadhalika lina umuhimu tulifahamu kwa sababu watu wengine waweza kutatizika katika masala ya kwamba je, Qur'ani ilikuwaje ikawa itakuwa ni yenye kuondoshwa baadhi ya hukumu na hukumu nyingine ziwekwe, nyingine ziondoshwe, kama kwamba kuna marekebisho katika Qur'ani. Na haya yamejadiliwa yote, masala ya kwamba umuhimu haya hizi aya ambazo zina nasikhi na zina zitabu zake ambazo zimeelezea zaidi, na kadhalika uwezekano wa kuweko masala nasikhi ama kutowezekana, nani anayepinga nani anayewafi kwamba nasikhi iko katika Qur'ani. An-naskhu huwa al-khitabu ad-dallu ala raf'i al-hukm ath-thabiti bil-khitab al-mutaqaddim. Ni khitab, ni maneno yenye kuonyesha kwamba imeondoshwa hukumu iliyokuwa bilkhitabi almutaqaddim, kwa khitabu, kwa maneno mengine, kwa amri nyingine ambayo imetangulia, yani katika amri nyingine iliyotangulia, yani kukuwa kuna amri iliyotangulia ikaja hukumu khitabu nyingine ama amri nyingine ikaondosha ile hukumu ya maneno iliyotangulia, ala wajhi, kwa namna laulahu, ingekuwa si hiyo maneno mapya, basi lakana thabitan, ingebakia kwa iko, ingebakia iko thabiti ile hukumu na yafanya kazi. Lakini hii ni khitabu ya pili imekuja kuondosha maatarakhihi, pamoja na kuchelewa hukumu ya pili kuja baadaye hukumu ya pili baada ya hukumu ya kwanza. Kwa hiyo kwa ufupi ni kunao maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri za Mwenyezi Mungu na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo, ikaja hukumu nyingine baada yake, lile jambo likawa ni la kuondoshwa, ile hukumu ikawa haifai tena, haitumiki tena hukumu ile. Wa huwa min khasa'is al-ummati al-muhammadiyya, ni katika khasa'is za umma al-muhammadiyya, za umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amewatunga na amewapangia mambo yao kwa wepesi kiasi cha kwamba ikionekana hii ni hukumu haifai tena, imeondoshwa, imekuwa ja hukumu nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi. Waqad ajma'a almuslimuna ala jawazihi, na Waislamu wameyafikiana kwamba yafaa. Basi Waislamu kwa jumla wamefikiana kwamba yafaa. Kunao wanaopinga pinga, kunao lakini kidogo, kunao masala ya kwamba wanaopinga masala watu kama upande wa Mu'tazilina hawa, wako ambao waona pengine kama masala ya yale wanayozungumza Mayahudi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akifikiria jambo kisha baadaye akaona kwamba hili jambo hili halifai, kama sisi tunavyofikiria katika masala yetu ya kiulimwengu. Tupanga sharia za kampuni, tupanga sharia za madrasa, tupanga sharia za dola haswa. Baadaye zaja watu wafanya amendments, wafanya marekebisho ili waweze kwenda na hali vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa kwa ile hukumu ya zamani. Lakini katika Qur'ani iko hili jambo, lakini si mfano hono, si mfano kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa kuna mambo hayafahamu ama kuna mambo alikuwa hakuona kwamba atakuwa namna hii, baadaye akaona afadhali ayabadilishe hukumu zake. La, hii ni mipango Mwenyezi Mungu ameyapanga na kila kitu amekipanga, kullu shay'in indahu bimiqdari, kina wakati wake na mpango wake na namna yake na saizi yake. Waqad ajma'a almuslimuna ala jawazihi, Waislamu wamekubaliana kwamba yafaa hili. Qala ta'ala ma nansakh min ayatin au nunsiha, hatufuti aya au tukaipechelewesha, na ati bikhairi minha, twajana nyingine bora zaidi, au mithliha, ama mfano wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshasema kwamba kuna aya nyingine za ondoshwa ili kusudi ije aya nyingine, manake ije hukumu nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko ile hukumu iliyokuweko. Maani nasakh, nasakh yenyewe ni nini haswa katika Kiarabu? Nasu al-izala, mwanzo tafsiri yake ni izala, kuondosha. Wa minhu qawluhu ta'ala fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, Mwenyezi Mungu akayaondosha ile balo ya weka mashaitani. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha Mwenyezi Mungu akazitengeza aya zake akazifunga vizuri, akazirakibisha vizuri. Hapa ni masala ya kwamba kuna aya ambazo zilishuka kuna masala ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusikiwa kama kwamba akisoma aya ambazo zinao makosa makosa, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapinga masala hayo na akanena kwamba ni shetani alikuwa watu waliosikia walisikia ni kama ni maneno ya shetani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaondosha yale maneno ambayo hayakuingiana na ya shetani, akaweka aya zake za kisawasawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kunena maneno ambayo hayaeleweki, bali ni kama ni mashikio ya watu ambao walikuwa waliosikia maneno ambayo sio ambayo yalikusudiwa. Kwa hiyo hapa tuambia fayansakhu Allahu, kisha huondosha Mwenyezi Mungu zile aya ambazo hazimo, ambazo zina matatizo, ama maneno yale ambayo mmesikia yale ambayo shetani, kisha Mwenyezi Mungu akaweka maneno ambayo ni sawa. Wa bimaana tabdili, maana kubadilisha, kuondosha aya makana ayatin. Wa idha badalna ayatan makana ayatin, tukiondosha aya kuweka pahala pengine, kuweka pahala pake aya nyingine. So, bimaana at-tahwil, na kwa maana tahwil, kubadilishwa kutoka kwa mtu huyu kwenda kwa mtu huyu, pengine kama masala ya nini, masala ya tanasukhil bawarith, katika masala ya munasakhat, masala ya mtu ikiwa amekufa lakini hajapata mirathi yake, kisha baadaye na yeye akafa kabla haijagawanywa mirathi yake, na nyuma yake kulikuwa kuna mtu mwingine. Yani mtu amekufa, baada yake akaja kuna warith, ule warith naye pia akafa kabla hajapata mirathi yake. Hapa kuna sampuli kama mbili za mirathi, kuna kurithiwa kuangalia masala ya mirathi ya nyuma na kuangalia masala ya mirathi ya haya mauti mapya yaliyotokea. Bimaana tanasukhil mawarith, kama kutokea na mnasakha katika mawarith, bimaana tahwil almirath min wahidin ila wahid, kubadilisha, kuhawilisha mirathi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ilikuwa mirathi enda kwa huyu, lakini baadaye imekwenda kwa mtu huyu. Bimaana naqli min mawdhin ila mawdhin, na kwa maana ya kuondosha kitu kutoka pahala kwenda pahala pengine pia huitwa ni nasakh. Kama mfano haswa katika masala ya kuandika, yani masala ya kuandika, kunukuu kutoka pahala katika pahala pengine. Wa minhu nasakhtu alkitab idha naqaltu ma fihi hakian lilafdhihi wa khatihi, nikitukua maneno nikayatoa nikaandika pahala pengine ama nikaeleza pahala pengine, basi nikaandika vile vile kama ilivyo kimaandishi yake na mazungumzo yake. Wakati nikizungumza kimaneno nitaambiwa nimefanya nimenukuu, na nikizungumza nikiandika kwa khati kadhalika nitakuwa nimenukuu. Sasa Tumeelewana kwamba masala ya ikhtilaf ya katika naskhi ni hakuna, tunaweza tukasema ama ni ndogo sana kiasi kwamba tunaweza tukasema hakuna masala ya kusema kwamba je, naskhi iko ama haiko. Ikhtilaf iliyoko, wakhtalafa ulama faqila la yunsakhu alqur'anu illa biquran, haifuti Qur'ani isipokuwa kwa Qur'an, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia liqauli ta'ala ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba aya zozote tunazozituma hatuziondoshi isipokuwa kwa mfano wake ama kwa bora zaidi kuliko hizo. Qalu wala yakunu mithla alqur'ani wa khairan minhu illa Qur'an, haiwezekani kuwa kama Qur'ani ama kuwa bora kuliko Qur'ani isipokuwa iwe ni Qur'ani yenyewe. Itakuja maneno ya nani? Itakuja matendo ya nani mwingine yawe bora kuliko Qur'ani? Kwa hiyo haiwezekani kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama athari kutoka kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim iwe itakuwa ni bora kuliko Qur'ani iweze kuondosha hukumu ya Qur'ani. Hii ni rai ya baadhi ya wanazuoni. Waqila bal yunsakh, wengine akasema kwa sababu Mwenyezi Mungu asema manansakh min ayatin nati bi khairin minha, tutaleta bora zaidi au mithliha. Wengine wasema bali yunsakhu alqur'anu bi sunna, bali yawezekana kufutwa Qur'ani kwa nini? Kwa sunna, liannaha aidan min indillahi, kwa sababu hiyo ni nini? Ni kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala wa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni Mwenyezi Mungu Mtume salama hazungumzi chochote kwa hawa yake, kwa kupendelea yeye mwenyewe, bali ni wahi ambao amepoa. Wajaala minhu ayatal wasiya, na hapa ikawa ile aya ya wasia ikakubalika kwamba imenasikhiwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa tumefahamu kwamba kuna ikhtilaf mbili baina ya wenye kujawizisha Qur'ani ifutwe iondoshwe na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baina wenye kushikilia kwamba la, Qur'ani lazima peke yake iondoshwe na nini? Na Qur'ani nyingine. Baada ya kushafikiana kwamba naskhi ya Qur'ani iko, kwa hivyo naskhi yenyewe je, ni kwa Qur'ani yenyewe ama ni kwa maneno ya Mtume pia afaa? Tumeelewana hapa, kuna wanaosema kwamba la, haiwezekani, na kuna wanaosema kwamba yawezekana. Mawatinu naskh, pahala pa kupatikana masala ya naskhi. Masala ya naskhi ni masala ambayo ni katika hukumu, tumeelezana, tuambia ni masala ya hukumu. Je, hupatikana pahala gani katika Qur'ani? Kuna sehemu maalum ambazo ziko hizo hukumu ama ni vipi? Atuambia la yaqau naskhu illa fil amri wan nahi, haingii naskhi isipokuwa katika nini? Katika maelezo, katika maamrisho na makatazo. Walau bilafdhi al-khabari, hata kama kwa lafdhi ya khabar, ikiwa hata kama maneno mathalan aeleza tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yale maelezo yafahamisha kwamba ni amri, yafahamisha kwamba ni amri. Kama ukisema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa an turfa wa yadhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asali. Ni fil amri, ile mwanzo ni rukhsa, lakini hii ni fil yusabbihu ni fil mudhari yenyewe. Lakini ukisoma kwa uzuri, kitamali kwa uzuri, utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu watu wanaofanya mambo mazuri, na madamu awasifu watu wanaofanya mazuri, hiyo huwa ni amri ya kuambia watu wafanye mambo ya tasbihi bilghuduwi wal asal. Ni fil amri, hii ni fil mudhari, lakini ina maana ya kwamba kama kwamba ni amri, na mfano zitakuja haya mifano yake mingine. Wa minhu fala yadkhuluhu amma al-khabaru alladhi laysa bimaana talab, ama habari yoyote nyingine ambayo si maana talab, fala yadkhulu an-naskhu, hiyo haingiwi na naskhi. Mathalan kuna maelezo yote tu ya kueleza sanasimuhu ala al-khurtumi inna balawnahum inna balawnahum, ile ilivyoeleza masala ya Walid bin Mughira Alieleza kwamba amweleza Walid bin Mughira atafanya, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, Abu Lahabi amefanya hivi. Basi hii ni waid, afwan, hii ni masala wa minhu alwa'd wal wa'id, katika masala ya maagizo mema na maagizo ya adhabu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuagizia adhabu, ameagizia maagizo mema kwa watu wema, akinena kwamba hawa watapoa inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatun naim. Haya ni masala ya maagizo, masala kwamba wakifanya mema watapoa kadhaa, wakifanya maovu watapoa kadhaa. Wengine akieleza kwamba wengine hufanya innahu fakara wa qaddara thumma mpaka mwisho. Hapo maeleni masala ni habari zile, aelezea kwamba hawa wana mambo fulani, basi habari kama zile huwa haziingiliwi na masala ya nasakh. Ama ahadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitoa haziingiliwi na masala ya nasakh. Wa idha arafta dhalika, ukijua hivyo, arifta fasada suni man adkhala fi kutubi naskhi kathira min ayati al-ikhbari wal-wa'di wal-wa'id. Ukielewa hilo utafahamu kwamba wingi wale ambao wameandika katika vitabu vya naskhi lakini vikawa vinao masala ya ikhbar, min ayati al-ikhbar, aya za habari, ama ayati al-akhbari, walwa'di walwa'id, na aya zilizotoa makemeo mathalan na kueleza mema na thawabu atakazo kuzipata watu wema. Hizi aya ziko nyingi katika Qur'ani, lakini aya hizi hazina naskhi. Kwa hivyo mtu ambaye ameandika kitabu, ziko vitabu ambazo zimeandikwa na zinao aya nyingi ambazo ni zina hizi masala ya waadi na waidi na ikhbari, kwamba nao wamezitia katika masala kwamba hizi zimenasikhiwa, hizi na haya huwa katika istilahi ya wanazuoni haziingiliwi na masala ya naskhi. Kwa hiyo naskh haingii isipokuwa katika amri au makatazo. Fanyeni hili sasa, msifanye tena. Hii ndio ingia namna hiyo. Hili msifanye, sasa mmepewa ruhusa mlifanye. Hivi ndivyo inavyoingia naskhi. Lakini masala mtu tu aeleza kwamba fulani alifanya jambo, fulani alifanya jambo, ama fulani tutawafanyia kadhaa, fulani tutawafanyia jambo kadhaa, kisha Mwenyezi Mungu aje aondoshe hilo, hapo huwa haimo, haingii katika masala ya naskhi na mansukh. Hakuna aya inayofuta habari za zamani. Ikiwa Nabii Allah Ibrahim alitaka kumtinda kijana chake, hakuna aya itakao kusema kwamba bana Nabii Allah Ibrahim hakumtinda tena kijana chake. Itakuwa kama masala ya kupingana katika, haitakuwa tena ni masala kwamba imekuja ni naskhi. Haya ni masala kwamba sasa tutakuwa kama kwamba kuna mtu alisahau akati ya maneno fulani kuhusu Ibrahim, kisha akarudi kayabadilisha tena akaeleza maneno mengine, ama kwamba Walid bin Mughira alifanya hili ama Abu Lahab alifanya hivi, kisha likaja lingine likabadilisha. Lakini masala ya kusema kwamba Abu Lahab aitwaje, hamala wa imraatu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad, kwamba atakuwa wataingia katika moto, wataangamia, yote yale ni masala hayawezi kunasikhiwa, hayawezi kuingiliwa na nini, kwa sababu ni habari ima imepita kueleza Abu Lahab alifanya nini na mkewe, ama ni habari zitakazokuja kuambia watafanywa nini na Mola wao. Aksamu nasakh. Kingine ni masala ya naskhi. Naskhi zina sampuli nyingi, si kwamba ati kila aya katika Qur'ani imeingiwa na naskhi, au kila naskhi katika Qur'ani ni kuondosha aya ambayo iko, ama hukumu ambayo iko, kwamba pengine hii ni aya iko na hii nayo iko, la, ziko tofauti. Kuna namna ya kuondosha aya mbalimbali, kuna kuondosha masomo na hukumu. Yani hii ni aya ikafutwa kabisa, ikawa hakuna tena, hii ni aya ikasahulika. Hilo liko. Kuna kuondoshwa aya peke yake, masomo peke yake, lakini hukumu ikabakia. Kuna kuondosha hukumu peke yake, lakini masomo yakabakia, na yote yako katika Qur'ani. Qalat Aisha radhiyallahu anha, kana fima unzila ashru radhaati ma'luma, ilikuwa mwanzo katika hukumu za kisheria zimeeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza kwamba kuna Masondo, kijana kuweza kusonda kwa mwanamke ili aweze kuwa ni kijana chake, kama ilivyoelezwa katika aya, ni ilikuwa ni mara 10 badala ya mara 5, lakini zamani hapo fanusikhna bi khamsi ma'lumat, kisha zikafutwa kwa 5 badala ya 10, zikawa sasa ni 5, ikawa haina haja tena mpaka kijana asonde mara 5 kwa ule mwanamke ambaye atakuwa ni mahrimu yake, akinyonya kwake mara 10, mara 7 zote zitatosha. Lakini zamani ilikuwa mpaka anyonye mara 10, hapo ndipo atakapokuwa kwamba ni kijana chake wa kusonda. Fatufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huna mimma yuqra min alqur'ani, akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa hizo ndizo zenye zilikuwa zikisomwa katika Qur'ani. Kwa hivyo zilikuweko ni aya zimeshuka na zasomwa, lakini zikaondoshwa na hukumu yake pia ikaondoshwa. Ilikuwa ni mara 10, imefutwa mara 10 na hukumu yake pia imefutwa. Wakatakallamu fi qawliha, wakanena katika mazungumzo yake, wahinna mimma yuqra'u min alqur'ani, katika hizo kwamba hizo za mara 10 zilikuwa zikisomwa katika Qur'ani, fa inna dhahirahu baqa'u tilawa, kama kwamba ilikuwa imebakia kwamba yasomwa, walaysa kadhalika, si hivyo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi na hizo aya zikawa zasomwa zatumika katika masomo, masoma ni kama Qur'ani, lakini hakuna kitu ambacho waweza kuzitabikishia aya hizo. Si hivyo, si kwamba hizo zilikuwa zikisoma mpaka wakati Mtume alipokufa, la. Ujiba baina almurada qaraba alwafata, kwamba Mtume alipokuwa hufa, alipokuwa karibu na kufa, hizi aya bado ziko. Wafatufi Rasulullah sallam, yani alipokuwa karibu na kufa Mtume sallam, hizi zilikuwa ziko. Au kauli nyingine, au ana tilawa nuskhat aidan, kama kwamba tilawa pia ilifutwa, walam yablugh dhalika kulla nasi illa ba'da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuwafikia watu mpaka baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine baada ya kukusanywa na kina Sayyidina Abubakar ndo kujulikana umbivu na mbiti ni gani kilioko huko na gani ambacho hakiko. Fatufia baadhi nas, akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa baadhi nas yaqra'uha, watu bado wakisoma. Wa yumkinu an yakuna maqsuduha baqa'u tilawati ba'da naskhi muddatan mahduda thumma nuskha lafdhu pia. Ama inawezekana kwamba alikuwa lengo lake Sayyidatina Aisha radhiallahu anha ni kwamba ilibakia baada ya tilawa, baada tilawa ilibakia, ni maandishi ya ile hukumu ilibakia baada naskhi, baada ya kufutwa ile hukumu, muddatan mahduda, muda maalumu, thumma nusikha lafdhu pia, na ile maandishi nayo pia yakaondoshwa. Hili ni mfano mmoja wa kuonyesha kwamba iko katika Qur'ani maneno ambayo yalikuweko na hukumu ambayo ilikuweko, lakini zilipoondosha zikaondosha pamoja, ikawa hakuna tena hukumu wala hakuna maneno wala aya ambazo zinazungumza hiyo hukumu. Sahauni kabisa, wala msifikirie kama kulikuwa kuna hukumu hiyo. Hii ni mfano mmoja. Adharbu thani, ya pili, an-naskhu lilhukmi duna tilawa, ni kufuta hukumu lakini sio tilawa. Tilawa ikabakia, maneno yakabakia, aya ziko ndani ya misahafu tutasoma mpaka leo, lakini hukumu yake ndio ambayo imeondoka. Hadha dharbu walladhi fihi alkutubu almuallafa, na hii ndio vitabu vingi vimeelezea haya. Wa huwa ala alhaqiqati qalilun jiddan, lakini yenyewe ni chache. Wa in akthara an-nasi min tidadi alayati, wa in akthara an-nasi min tidadi alayati fiha fa inna almuhaqiqina kalqadhi minhum kalqadhi Abi Bakar bin al-Arabi bayyana dhalika wa atqanahu. Kama huyu Alqadhi Abu Bakar bin al-Arabi, huyu amezieleza kwa uzuri. Abi Bakar bin al-Arabi amezieleza kwa uzuri, amezifafanua ni gani ziliomo. Hizi kama tulivyoelezea ni chache, si nyingi sana, lakini watu wamekosea kama tulivyoelezea. Kuna wengine wametia zitu ambazo sizo, lakini wamekuja wenyewe kina Al-Qadhi Abu Bakar bin Arabi rahimahullahu, ikawa akazieleza hiki kimeingia kinamna gani na kimeruhusika na kimekuwa ma hakikubalika. Wa minhu qawlu ta'ala kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyata lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Hapa katika aya hii ametuambia mumefaradhiwa ikijiwa na mauti Mtu akiwa amewata kheri, amewata mali, walwasiyatu lilwalidaini walaqrabin, awasie wazee wake na watu wake wa karibu, bil ma'rufi, kwa uzuri, haqqan ala almuttaqin, ni haki, ni lazima kwa kila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadhihi alaya tufidu wujuba alwasiyati lilwaratha, imefahamisha kwamba ni lazima wasia kwa waratha, yani wenye kurithi lazima wausiwe pia wawe na mafungu yao, na kisha pia wapangiwe na ule mwenye kufa kwamba bana, mimi nikifa mwanangu mwenyewe au babangu ambao atanizaa mwenyewe atatukua hiki na hiki. Wa hiya mansukha, lakini aya hii ni mansukha bi ayati almawarith, kwa ile aya ambayo ni ya mawarith, ile aya yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain mpaka mwisho. Waqila bihadith, madamu Mwenyezi Mungu pale ametuambia ametushakutupangia, hakuna tena haja ya kufanya nini, hakuna tena haja ya kuhusiana. Pale ilipokuwa hatuna hukumu, hatuelewi tufanye vipi, basi pangeni. Lakini sasa ili kuondosha fujo na utata. Lakini sasa madamu iko aya maalumu imeeleza kila kitu, basi haina haja. Wakila pia imesemekana kama tulivyoelezea nyuma, bihadithin, imefutwa kwa hadithi ambayo sema ala la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa warith. Tumenena kwamba hadithi zaweza pia kufuta maneno ya Qur'ani kwa sababu yote in huwa illa wahyun yuha. Qur'ani ni wahi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Hata kama si sahihi hadithi za Mtume, hata kama si sahihi ni dhaifu. Ile dhaifu ni ndiani, si hatuna hakika kwamba maneno yale Mtume ameyanena wala hakuyanena. Ikiwa yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni kwa kubahatisha, basi itakuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na itakuwa ni wahi. Sema tu hatuwezi kuyatukua kwa uzito kwa sababu hatuna imani kubwa kwamba kweli je ametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine waliopokea walikuwa wengine ni madhaifu sana sana sana, ama ikiwa mtu tu ni dhaifu kiasi kwamba ni dhaifu kama binadamu wengine walioko siku hizi, basi ni wengi sana wetu sisi ambao watakuwa madhaifu sana kuliko wale ambao waliopokea hizo hadithi. Taib, tukirudi katika maudhui yetu, la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa warith. Wakila bil ijma, imeonekana pia kwa ijma ya wanazuoni, hakahu Ibn al-Arabi, huyo Ibn al-Arabi ambayo tumeeleza kwamba yeye amezichambua chambua na amezipepeta pepeta na kuzitaua ni zipi zingiazo na gani ambazo hazingii. Ameeleza kwamba imefutwa ima kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kwa ayatul wasia, ama kwa nini ama kwa maneno ya wanazuoni, kwa maelewano ya wanazuoni. Wa minhu qawlu ta'ala walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawl. Hapa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba watu wakifiwa wakawata wanawake wawape wasia wale wanawake na waketi wale wanawake waifunge mpaka utimu mwaka mzima, mpaka utimu mwaka mzima. Mwanamke akifiwa ilikuwa ni lazima aketi mwaka mzima, miezi 12. Hii ni mansukhatun bi ayati arba'ata ashhurin wa ashara. Kuna aya nyingine imekuja kueleza kwamba alhamdulillah kwamba ni miezi 4 peke yake, wa ashara na siku 10. Wa hiya qawlu ta'ala walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwaja tarabbasna bi anfusihin, wahifadhi waketi wenyewe arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Tayib, aya ya kwanza tuijua iko katika Qur'ani mpaka kesho, na aya ya pili tuijua iko katika Qur'ani mpaka kesho. Lakini aya ya kwanza hukumu yake imefutwa, aya ya pili hukumu yake yatumika. Aya ya kwanza yasomwa iko ndani ya Qur'ani, aya ya pili nayo kadhalika yasomwa na iko ndani ya Qur'ani. Alhikmatu fi naskhi hukmi duna tilawa. Fa in qulta, ukiuliza ile mwanzo hakuna shida, hukumu imeondoshwa na tilawa imeondoshwa, kazi imekwisha, hakuna tena kuulizana, hakuna anayejua masala kwamba hii ni hukumu iko ama hakuna. Lakini sasa ikiwa je imebakia tilawa lakini haitumiki, tufanye vipi? Lengo lake ni nini? Faida yake ni nini? Alhikmatu fi rafi alhukmi baqai tilawa. Faljawabu min wajhaini, jawabu yake ni katika sampuli mbili. Ahaduhuma anna alqur'ana kama yutla liyurafa alhukmu minhu wal amalu bihi kadhalika yutla likaunihi kalamu llahi fayuthabu alayhi, kama vile ilivyo kwamba Qur'ani hufutwa Husomwa kwa ajili ipatikane kufaidika na hukumu zake na kuzitekeleza kwa matendo, basi pia husomwa kwa ajili ni maneno ya Mwenyezi Mungu tufaidike na thawabu za kuyasoma yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faturikati tilawatu li hadhihi alhikma, kwa hiyo imewatwa tilawa kwa ajili ya hikma kama hini. Hilo ni moja katika faida na hikma za nini za kusoma Qur'ani ambayo haitumiki hukumu yake. Wathani anna naskha ghaliban yakunu litakhfif fa ubqiyat tilawa tadhkira linimati bi rafi almashaqqa. Mara nyingi naskhi huwa ni kwa ajili ya takhfif, kusahilisha mambo. Fa ubqiyat tilawatu tadhkira linimati bi rafi almashaqqa, ikikabakishwa tilawa kukumbusha ile neema kwa kuondosha yale mashaka, ule uzito uliokuweko. Ilikuwa ni uzito zamani, kama hapa tukizungumza masala ya mwaka mzima wa eda, ilikuwa ni uzito bila shaka kwa wale wanawake, lakini wale wanawake ambao watafiwa wasome hizi aya waone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametupangia miezi mwaka mzima, sasa leo imebakia kwamba ni mwezi minne peke yake na siku 10. Bila shaka hili huwa ni jambo ambalo ni lepesi sana, ni jambo la kufurahisha na ni jambo ambalo humfanya mtu asikie raha kwamba aona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusikitikia sisi kama binadamu. Athani, amma ma warada fi alqur'ani nasikhan lima kana alayhi aljahiliya au kana fi sharri man qablana au fi awwal alislami fahuwa aidan qalilun. Ama yale yaliyopokewa iliyoko ndani ya Qur'ani ya kufuta mambo ya nyuma, sio kufuta Qur'ani yenyewe, ya kufuta mambo ya nyuma, ama katika masala ya Taurati na mengine, fi shari man qablana, yaliyo katika jahilia ama katika sharia zilizo kabla yetu, au fi awwal alislami, mwanzo Islamu, fa huwa aidan qalilul adad, ni chache pia hizo. Kanaskhi istiqbali bait almuqaddas bi ayati alqibla, kama ku aya ya kuata kuelekea Bait almuqaddas na kuelekea kibula, wa saum Ashura bi saumi Ramadan, na kuata kufunga Ashura kwa saumu ya Ramadhan. Ilikuwa Ashura zamani ni faradhi, ikaondoka. Kwa hivyo mambo kama haya ni machache pia nayo. Adharbu thalith ndia ya, kwa hivyo hii ni faida tumeelezana kwamba faida ni kwamba ni tufahamu kwamba tutapata faida ya kusoma yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la pili tutafahamu kwamba Mwenyezi Mungu alitusitikia na akatupunguzia akatufanya takhfifu. Sampuli ya tatu ya namna ya kufutwa hukumu za Qur'ani, manusikha tilawatuhu duna hukmihi. Nyingine ni masomo yameondoshwa, aya zimefutwa, lakini hukumu zake hazikufutwa. Yani ana naskha huna binisbati litilawati faqat, maandishi tu ndo hakuna. Fala tathbutu qur'aniyatuhu, haithubutu kwamba Qur'ani ukisoma hiyo wewe hupati thawabu kwamba Qur'ani, kama ile aya aliyoeleza Sayyidatuna Aisha kwamba ya maninio 10 ya masondo 10, ile ni imeondosha hukumu na aya yake. Kwa hivyo ukizisoma wewe kama kusomea wanafunzi tu na kusomea watu kueleza mambo yalivyokwenda, lakini si kwamba wasoma ni Qur'ani. Na hii ni pia ni hivyo hivyo, ukisoma kwamba wasoma aya ambazo zimefutwa lakini hukumu zake zimebakia, ni kama kufundishana tu na kuelezana, lakini hazimo ndani ya mswahafu wala haupati thawabu katika kusoma lile, isipokuwa pengine kwa ile nia yako ya kusomesha na kueneza faida, lakini hazimo ndani ya kwamba wasoma zile likuli harfi ashru hasanati mathalan. Fala yuthabu ala qiraati thawabu alquran, thawabu ya Qur'ani. Wa huma hukmu fabaqin yumalu bihi, ama hukumu yake itakuwa yabakia na yafanyiwa kazi, yatendewa kazi na yatabikishwa. Amthalatu hadha dharbi kathiratun, mfano haya ni mingi. Minha ayatu rajmin, ile aya ya kupigwa watu majiwe. Asheikhu wa sheikhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allahi wallahu azizun hakim. Aya hii imekuja sheikh wa sheikhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allahi wallahu azizun hakim fanusikhat baqiya hukmuha. Hii ni imeeleza kwamba watu wakizini wapigwe majiwe, watu wazima wakizini wapigwe majiwe, kumaanisha ni hukumu iko paka leo kwamba watu wakizini wapigwe majiwe, ikiwa watakuwa ni wakubwa, ikiwa watakuwa wameoana na ama wameoa, kila mmoja ameoa ama ameolewa, ikisha akawa ni mtu mzima, atakuwa una ihtimali kubwa kwamba atakuwa ni mtu ameoa na kuolewa. Akifanya makosa kama hayo atakula majiwe bila shaka. Lakini hii ni aya imeondoshwa, hakuna tena katika Qur'ani, lakini hukumu yake imebakia. Fanusikhat, aya imeondoshwa, bakia hukmuha. Wa hikmatu hadha dharbi, pia hikma na malengo na faida mfano hunu, Ama sampuli hii ni dhuhuru taati hadhihi al-umma fi musafi al-musara ila badhli nufusi tijabatan li hukmillah, ni kudhihirisha taa ya umma hunu kwa ajili kwa namna ya kufanya haraka kutoa nafsi zao kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi istifsalin au tawaqufin au qiyas, bila kufuatilia kwa undani na kutaka tafasili ya mambo na kutaka kusimama kuangalia kwanza au kupima hiki na kile. Fayasrauna biaisari shay'in, watukue tu madamu ni amri iko, haina haja ije aya ambayo ina tafsiri, ina maelezo marefu, ina maelezo mapana, ina maelezo ya undani. Madamu aya imekwambia kukitokea tatizo fulani lirekebishe namna fulani, basi fanya bila kufanya nini, bila kuchelewa wala kushangaa. Kama sara al-Khalilu ila dhabhi waladihi bimanam, kama alivyofanya Sayyidina Ibrahim al-Khalil kumtinda kijana chake kwa ajili ya ndoto ya usiku. Wa huwa adna tariqi al-wahi, na hiyo ni ndia cha ya tini sana ya nini, ya wahi. Yani wahi una mambo mingi ya kufahamishwa kwamba wewe umepata wahi katika mitume. Ndia moja katika mambo ambayo ya duni sana, ambayo ya chini sana ni masala ya ndoto kwa mitume. Sisi kwetu si wahi wala chochote ndoto, wala haina haja mtu akiota akapata tafsiri wala nini, bali akitaka atafuata tafsiri na akitaka asifuate tafsiri na ikawa ni sawa sawa. Lakini mtume akiota huwa ni amri hiyo, na amri kama hii ni amri ambayo imekuja, pengine tunaweza tukasema kwa leo imekuja kwa ndia ambayo ni dhaifu. Waweza kufanya namna kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusubiri tena kidogo, pengine yaweza kwa kuja hukumu nyingine ya kufuta ile hukumu, kwa sababu ni ndoto tu. Kwa hiyo ikiwa mathala mtu ameona kwamba katika Qur'ani kuna masala ya kuna masala ya kwamba kulikuwa kuna aya nyingine zimeleta tafsiri, zimeeleza kwa undani zaidi, zimeeleza kwa uzuri zaidi, lakini wewe leo umeona tu ishara kwamba Mwenyezi Mungu akuamrisha jambo, inuka mbio uende ukatekeleze ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kusikiza maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata na kuyafahamu. Haya ndiyo tulioeleza leo kutoka katika kitabu chetu cha Said Muhammad bin Ali al-Maliki ya masala ya naskhi, ambayo nayo ni kufuta baadhi ya hukumu ama aya za Qur'ani kwa hukumu nyingine ambazo zimekuja baada yake, na ni jambo ambalo liko katika Qur'ani na wala halina utata wala halimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amesahau ama alikuwa alitokewa na maoni mazuri zaidi katika kutuletea hukumu, bali ni kuonyesha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi na kutuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hututunga na hutuangalia zile hali zetu kila tuendavyo, kila tunavyokuwa, ili kwenda na sisi tusiweze kuchoka na mambo yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa afu minkum wa shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.